Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin qayyumis samawati wal ardhin mudabbiril khalaiqi ajma'in ba'ithir rusuli salawatuhu wa salamuhum alayhi ila al-mukallafin lihidayatihim wa bayani shara'i'id din lidalail al-qat'iyya wa wadihati al-barahin. Ahmaduhu ala jami'i ni'amihi wa as'aluhu al-mazida min fadlihi wa karamihi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu afdalul makhluqin المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة إلى تعاقب السنين وبسنن المستنيرة للمسترشدين المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، فيا عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل بطاعته، كما قال خير من حيث يقول: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى فقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عصيا. وقال آخر: خالي ذنوب صغيرها وكبيرها ذاك التقى، واصنعك من يمشي فوق أرض الشوك يحذر ما يرى، ولا تحقرن ذنوب صغيرة فإن الجبال من الحصى. Ikhwan fillah, ndugu zangu katika imani, sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake kaniwafikisha mimi na wewe kuweza kuitekeleza ibada hii ya salatul maghribi nyuma takbira imam, si kwa uwezo wetu wala kwa ujanja wetu, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tuiwezeshe. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, lakini vile vile tunahitaji ziada za rehma zimfikie kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kafanya kazi kubwa sana kuwalingania watu, kuwatoa katika kiza na kuwaingiza katika mwanga. Ndugu zangu katika imani, niwahusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo nyenzo pekee itakayomwezesha mwanadamu kupata mafanikio siku ya mwisho, yaumul qiyama. Kama alivyosema al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwamba endapo mtu kama hatokuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, hubadilika mja huyu na kuonekana yuko uchi hata kama atakuwa amevaa vizuri. Na vazi bora kwa mja ni kuwa tayari kumtii Mola wake, na wala hakuna ubora wowote kwa yule ambaye amekuwa ni muasi. Kwa hivyo hatuna budi kuvaa vazi la uchamungu. Kama huna vazi la uchamungu, Hata kama utaonekana umevaa namna gani, wewe unaonekana bado uko uchi tu na hakuna ubora wowote. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya, na bora ya vazi kwa mja ni kuwa tayari kumtii Mola wake, na wala hakuna ubora wowote kwa yule ambaye atakuwa ni muasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na sambamba na hayo yote, akasema mwanachuoni mwingine ya kwamba jiepushe na dhambi ndogo ndogo na zile kubwa kubwa, huo ndio ucha Mungu kwako. Kisha fanya kama mja ambaye anayetembea juu ya ardhi iliyokuwa na miba nyingi, namna gani anapotahadhari asije kuchomwa. Usione madhambi madogo ukayafanya ukajua ni kwamba haya ni madogo, Mwenyezi Mungu tu nikiomba msamaha atanisamehe. Hapana. Kwa kawaida ya jambo likianza taratibu linakuwa linakuwa mpaka linakuja kuzoeleka katika moyo. Kwa hiyo mshairi akasema, wala tahqiranna dhunuba saghira fa innal jibala min alhasa, wala sidharau madhambi madogo madogo ukaona uyafanye. Fahamu ya kwamba milima mikubwa mikubwa kama mlima Kilimanjaro na mengineyo inatokana na vijio vidogo vidogo. Kwa hatuna budi tujiepushe madhambi madogo madogo na yale na madhambi makubwa makubwa. Huo ndio utakuwa ucha Mungu kwako. Suila yauma min al-ayami Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, siku moja aliulizwa Abu Bakar Siddiq, aliulizwa vipi, kaifa arafta rabbaka? Kwa sababu Bakar alikuwa ni mcha Mungu mkubwa sana kama tunavyofahamu historia yake. Sasa Makuraishi walimuuliza, kaifa arafta rabbaka ya Aba Bakar? Faqala araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi. Wa qala Ayub wa kaifa araftahu? Faajabahu al'ajzu an idraki idraku walbahthu fi dhati llahi ishraku. Abubakari aliuliza kwamba ewe Abubakari, vipi uliweza kumtambua Mola wako mpaka ukafikia daraja kubwa la uchamungu huo uliokuwa nao? Akasema Abubakari, araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nimemjua Mola wangu kwa sababu yeye ndiyo mlezi wangu, na kama asingekuwa yeye mimi nisingemjua Mungu. Wakamuuliza namna gani aliweza kumtambua, ile kaifia kilichompeleka yeye amjue zaidi Mola na awe ucha Mungu wake mkubwa. Abubakar akawajibu akasema, al-ajizu an idraki idraku wal bahthu fi dhati llahi ishraku, kule kushindwa kumjua Mungu yukoje, Mungu yuko aina gani, huko ni mimi nimeshamtambua. Wal bahthu fi dhati llahi ishraku, na kufanya bahthi kujua Mungu yuko vipi, dhati yake ikoje, mweupe, mweusi, mnene, mwembamba, ana mikono au ana miguu, utakupelekea katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walbahthu fi dhati llahi ishraku, na kufanya uchunguzi na bahthi katika kutaka kufahamu dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kujiingiza katika shirki. Ndugu zangu katika imani, kwa utangulizi huu ambao nimeutoa watosha kabisa kwamba kitu gani mwanadamu anatakiwa ajipambe nacho kwa Mola wake. Katika vikazi hivi ambavyo tunavyovikaa ni vikazi ambavyo vina kheri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kuwa maarifa yetu yamekuwa ni madogo na imewekwa panzia mbele yetu ya kutotambua ya mbele, basi ndio unakuta wengi tunavikwepa vikazi hivi. Lakini niwakumbusheni tu namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani kuhusiana na hivi vikazi. Ukirejea katika sura ya 4 aya nambari 14, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nutihi ajran 'azim. Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi katika aya hii ya kwamba la khaira fi kathirin min najwahum, haipatikani kheri yoyote, hakuna kheri yoyote inayopatikana katika minong'ono yenu, katika mazungumzo yenu, unaweza kusema katika vikazi vyenu mnavyokaa hapa duniani, isipokuwa kheri itapatikana katika vikazi vitatu vikikaliwa, hiyo kheri ndiyo inapatikana, lakini vinginevyo vyote hakuna kheri itakayopatikana hapo. Ni vikazi gani hivyo? Allah anabainisha, anasema illa man amara bisadaqa, ila kwa yule ambaye mwenye kuamrisha kutoa sadaka. Yaani watu wamekaa kuamrishana kutoa sadaka, kikazi hiki kina kheri kikubwa. Au maarufin, au kuamrishana mema, ndicho kikazi ambacho sisi hapa tumekutana, ni kwa ajili ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya na kuelimishana mambo ambayo yanayohusu dini yetu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu ashushe kheri na baraka katika hiki kikazi. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema au islahin baina nnasi, au kufanya sulhu kati ya watu ambao wamegombana. Kwa maana kwamba ikitokea ndugu wamegombana, hawaelewani, wamekasirikiana, basi atakikana watu wakae pamoja kuwapatanisha wale ndugu waweze kurudi katika mstari ulionyooka. Utaona kwamba ndani ya aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amevieleza vikazi vitatu vikikaliwa hapa duniani, ndani yake kunapatikana kheri kubwa sana. Kikazi cha kwanza, watu kukaa pamoja kwa ajili ya kuamrishana kutoa sadaka. Kikazi cha pili, watu wakae pamoja kwa ajili ya kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Na kikazi cha tatu, kukaa pamoja watu kwa ajili ya kuwapatanisha baina ya watu ambao wamegombana au ndugu ambao hawaelewani. Maana yake mpaka inafikia hatua baadhi ya ndugu kusema kwamba mimi sina radhi na wewe, hatutaongea mpaka kiyama. Haya ni jambo ambalo ni baya sana. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waman yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nutihi ajran 'azima, na yeyote ambaye atakayefanya haya si kwa kutaka aonekane mbele za watu, hapana. Anasema na yeyote ambaye atakayefanya hayo kwa kutaraji kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasawfa nutihi ajran 'azima, tutakuja kumpa kwa hakika, tutampa mtu huyo malipo yalikuwa makubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, vikazi hivi tuvipe umuhimu wa hali ya juu, tukiamini kwamba vina kheri kubwa, na hususan tumekaa ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huku kukaa kwako hapa huko katika ibada, hususan ukitia nia ya itikafu na kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaandikiwa thawabu mpaka tunamaliza kikazi hiki. Ndugu zangu katika imani, tuendelee na aya ya pili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, na yule ambaye atakayemtilia shaka baada ya kumbainishia yeye uongofu. Hapa Sheikh alisimama akaeleza sana. Sasa kama utakuwa na mashaka nayo hali ya kuwa tayari ubainifu umeshaelezwa, wayattabi ghaira sabili almu'minina, na kaifuata njia ambayo sio ya wale waumini, nuwalihi ma tawalla, tunamgeuzia kule ambako alikoelekea. Kwa hiyo itakuwa ni matamanio yake huko anakwenda. Wanusulihi jahannama, lakini mwisho yote mtu huyu tutamwingiza katika moto wa jahannam, kwa sababu tayari kashafanyia shaka yale ambayo alikuja nayo mtume, kashayapinga na kashafuata mwelekeo ambao uliokuwa sio sahihi. Kwa hiyo nuwalihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wasaat masira, hayo ni marejeo ambayo ni mabaya sana ya mtu kufikia motoni na hali ya kuwa kwamba alikuwa anakumbushwa mambo ambayo yanayomhusu dini yake, lakini akaamua kwamba yapuuze, Ayakatae na ayahache, basi mwisho wake huyu mtu tutakuja kumtupa katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, ama tukiingia moja kwa moja katika maudhui yetu ya leo, tulikuwa tunawekana sawa ili tujue umuhimu wa hivi vikazi. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo niliotoa na tanbihi ambayo nimeitoa, sasa turudi katika darasa letu la leo, muhadhara wetu wa leo. Mada yake itakuwa inasomeka unwani ifuatayo: Dhul qadri wal jahi fi dunya idha lam yakun dha taqwa falaysa lahu qadru inda Allah. Dhul qadri wal jahi fi dunya idha lam yakun dha taqwa falaysa lahu qadru inda Allah. Yule ambaye mwenye uwezo na cheo hapa duniani mpaka kajiona yeye ni mheshimiwa, ni bwana mkubwa, lakini wa kidunia, anasema idha lam yakun dha taqwa, kama endapo hakukuwa kwake na ucha Mungu, falaisa lahu qadru inda Allah, hakuna cheo chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitaishia hapa hapa. Ukubwa wake, cheo chake, vyote vitakuwa havina maana yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuondoke moja kwa moja nami katika maudhui yetu hii ya leo, na ninakuomba uniazime masikio ya nyoyo kabla ya kunipa masikio ya viungo, ili tupate faida kwa yale ambayo tutayazungumza katika muhadhara wetu huu. Kama jaa fil hadithi sahih, kama ambavyo yalivyokuja maelezo katika hadithi sahihi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, Allah subhanahu wa ta'ala wala hamnufaishi mwenye utukufu, na kwako ndiyo kuna utukufu. Kwa hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kunapatikana utukufu. Kwa hiyo wewe hata kama utajiona una uheshimiwa wa aina gani, una uwezo wa aina gani hapa duniani, utaishia ni duniani, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala si chochote si lolote. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa ni mcha Mungu tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu nyinyi, mtukufu wenu nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mcha Mungu. Basi mahama kana fi dunia, vyovyote utakavyokuwa hapa duniani, mbora mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye aliyekuwa mcha Mungu. Wa fil hadithi al-akhar, na katika hadithi nyingine, yaqul Mustafa sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Muttafaqu alayhi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, hakika Mwenyezi Mungu yeye haziangalii sura zenu, ni mzuri, mko haina, mko vipi, Allah haziangalii sura. Wa amwalikum, wala haangalii Mwenyezi Mungu mali zenu, mko ni tajiri, bilionea, Allah subhanahu wa ta'ala yeye wala haviangalii hivyo. Walakin yanzuru ila qulubikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye anaangalia yale ambayo yaliyokuwa ndani ya vifua vyenu. Wa amalikum, na anaangalia Allah subhanahu wa ta'ala matendo yenu. Kwa hiyo huo utukufu wako, cheo chako ulichokuwa nacho, uheshima wako uliokuwa nao, nguvu zako ulizokuwa nazo hazikusaidii chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kitakachokusaidia wewe ni kule kuwa mcha Mungu, ni yale matendo yako ya kheri utakayofanya hapa duniani kwa mujibu wa nia yako. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Walihadha qala Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Kahfi al-aya 28 ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wa la ta'udu 'aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrna wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsaka, isubirishe ewe Muhammad nafsi yako, ipe uvumilivu nafsi yako, ma'alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale ambao wanaomuomba Mola wao, wanaomwabudu Mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wakitaraji radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, si vinginevyo. Wanafanya haya, wanafanya hizi ibada, wanafanya khairati mbalimbali, si kwa maana kwa ria au vipi, bali wanachokihitaji wao, wanachotafuta wao ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sasa anaambiwa wala ta'udu ainaka anhum, na wala macho yako yasiwaruke kwa kutaka pambo la maisha ya dunia. An turidu zinata alhayati dunya, kwa kutaraji na kutaka pambo la maisha ya hapa duniani. Wala tuti man aghfalna qalbahu, wala usimtii yule ambaye moyo wake tumesha usahulisha kutofata mambo mazuri ya akhera, tayari huyu moyo wake tumeughafilisha. An dhikrna, kutukumbuka sisi. Watabaa hawahu, na akafata matamanio yake, vile maisha ya dunia anavyoyaona, alivyoyapenda na moyo wake ulivyotamani, ndio akafuata hivyo, basi huyo yeye usimtii. Wakana amruhu furta, na yakawa mambo yake yote yenye kuchupa mipaka. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vumilia, ipe subira nafsi yako, ivumilishe nafsi yako pamoja na wale ambao wanamwabudu Mola wao asubuhi na jioni, wakitaraji kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Imeshuka aya hii pale ambapo miongoni mwa watukufu wa Quraishi waliposema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nahi haulai, yani fuqara almuslimin hatta nujalisaka. Wale matukufu wa Quraishi walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahi haulai, watenge hawa watu, watenge, yani fuqara almuslimin, hawa mafukara hawa, achana nao, hatta nujalisaka, ili tukae pamoja na wewe. Yani kwa kujiona kwamba wao ni watukufu, hawastahiki kukaa na wale masikini masikini, wanyonge wanyonge, wadhaifu. Wanamwambia Mtume, hawa watu wewe epukana nao, waache, epuke, sisi tunataka kukaa na wewe. Ndipo aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akaishusha akasema, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tut'i man aghfalna qalbahu an dhikrna wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Ndugu zangu katika imani, kuonesha kwamba mbele Allah subhanahu wa ta'ala kitakachompa thamani mja ni ule ucha Mungu wake, na si vile ambavyo yuko hapa duniani kwa mujibu wa uheshimiwa aliyokuwa nao au kwa daraja alizokuwa nazo au kwa vyeo ambavyo yeye anavyo hapa duniani, havitampa nafasi yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kitakachompa nafasi yeye ni kuwa tayari kumwabudu Mola wake, ni kuwa tayari kushikamana na vazi la ucha Mungu. Na ndio maana tukasema muhadhara wetu mada ni kwamba yule ambaye mwenye utukufu na cheo hapa duniani, endapo kama hakuwa ni mcha Mungu, falaisa lahu qadru inda Allah, hana yeye thamani yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa thamani atakuwa nayo endapo atakuwa yeye ni mcha Mungu. Wa fil hadithi an Abi Abbas Sahal bin Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu anhu qala, Abi Abbas Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi anasema kwamba mara rajulu ala nabii sallallahu alayhi wasallam faqala lirajuli indahu jalis. Siku moja alipita mtu, mara rajulun, alipita mtu mmoja, ala nabii sallallahu alayhi wasallam, mbele ya mtume, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule mtu wakati anapita, mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amekaa, faqala lirajuli indahu jalis, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mtu ambaye mbele yake amefanya nini, amekaa. Yule anapita, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyu alikaa, anamwambia yaje, ma ra'ayuka fi hadha, unaonaje kwa huyu mtu, unamuonaje, rai yako nini kwa huyu mtu? Sikiliza vizuri, ujue kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala haitajiki ucheo wala ufahari wala utukufu wala nini. Sasa anapewa mtihani huyu mtu na Mtume sawa salama kumuuliza huyu mtu anayepita hapa, unamwonaje wewe? Yule bwana akajibu yafuatayo, akasema rajulu min ashrafi nnas, huyu bwana ni katika watu ambao watukufu sana. Min ashrafi nnas, ni katika miongoni mwa watu watukufu huyu. Kwa nini? Hadha wallahi, huyu namwambia Mwenyezi Mungu hariyun, tena hakikatan mwenye kustahiki, hasa huyu ni mtukufu. In khataba ayunkaha, popote atakapoenda kuposa wala hatonyimwa, atakabidhiwa tu mke. Kwa sababu gani? Ni mtukufu. In khataba ayunkaha, atakapoenda kuposa popote anapewa mke, anaozeshwa. Wa in shafaa an yushafaa, na hata kama atakuwa amepewa nafasi ya kuomba, basi atakuwa ombi zako utafanywa kazi na watapewa ile nafasi ya kuomba. Anajibu fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza kimya baada ya kuzisikia zile sifa alizopewa yule mtu kwamba la, kutokana na utukufu aliokuwa nao uko hivi, daraja lake liko hivi, huyu mtu akanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma mala rajulun akharu, kisha akapita mtu mwingine katika kikazi kile kile. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza yule mtu akamuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka mtu wa kwanza alipita akamuuliza akajibu alipojibu, na sasa hivi anapita mtu mwingine, Mtume anamuuliza tena, mara ayuka fi hadha, nini rai yako kwa huyu mtu anayepita, nasemaje, namuonaje? Faqala, akamjibu Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hadha rajulu min fuqara'i almuslimina, huyu ni katika watu marofa marofa wa Waislamu, hajiwezi kabisa, maskini huyu, fuqara. Hadha hariyu, tena huyu hasa hasa ni maskini. In qataba, ikiwa ataenda kuposa sehemu yoyote, an la yunkah, hatopewa mke, hatopewa mke. Wa in shafa an la yushaffa, ikiwa kwamba akikosa hatopewa mke, nafikiri jambo lingine atalifanya atapata, hataweza kulipata, hatopewa na nafasi. Na vile vile wa in qala la yusma liqaulihi, hata kama akisema sikilizwi, nani atamsikiliza? Rofa kama huyu katika Uislamu anasikilizwa mtu ambaye mheshimiwa mtukufu ndiye anasikilizwa, lakini huyu hasikilizwi. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa akajibu, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hadha khairu min mil'il ardi mithla hadha, hadha khairun, huyu basi ni katika watu ambao walikuwa ni bora, min mil'il ardi, katika huu jaho wa ardhi, mithla hadha, mfano huyu. Yani katika watu wengi ambao wapo katika wabora hapa ardhini, basi na yeye ni yupo katika ubora. Sangalia kwamba huyu mtu alidharaulika akaonekana si lolote wala si chochote mbele ya macho ya watu, Lakini kumbe ndio mtu ambaye ana thamani kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa daraja aliyokuwa nayo la ucha Mungu na utukufu aliyokuwa nao kwa ibada zake. Mtume sala salam anaambia huyu ni mtu bora, muttafaqu alayhi. Ndugu zangu katika imani, katika maisha ambayo tunayoishi leo hii sisi, yapo mfano wa hiki kisa cha kudharauliana, kuonekana huyu naye ni nani, akisema kitu gani, nani atamsikiliza? Na inafikia hatua hata mtu anapoenda kuposa sehemu anachunguzwa kwanza, ana nini? Ni kwa sababu ya udhaifu wake aliyokuwa nao. Tunasahau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasahau maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu nini mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu tu, si vinginevyo. Kwa hiyo hata anapokuja mtu kwako kuhitaji mke, haina sababu tena kufanya uchunguzi, ana kipato, ana pesa, ana mali, ana nini. Hapana, muangalie, je, ni mcha Mungu? Je, khuluqu yake, tabia zake ni mzuri? Sasa Mtume atuambia atakapokujieni mtu ambaye mmeridhia dini yake na tabia yake, mpateni mke. Je, hivi vigezo anavyo? Bila kuangalia vitu vingine, hayo mambo mengine anatoa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mkiwa mafukara, Mwenyezi Mungu atatoshelezeni. Wa fi qissati sahabi Julaybib. Sasa katika haya na wavuteni, turudi katika hiki kisa cha huyu sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa Julaybib. Man huwa Julaybib? Ni nani ambaye Julaybib? Kana Julaybib radhiyallahu anhu ma'dumul hal. Julaybib, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, alikuwa ni mtu ambaye mwenye hali mbaya sana. Yalbasul malabisa riftatan hafil qadamain, mavazi ambayo anayovaa ni mabovu yaliyochakaa, lakini hata vile vile kapelekea ni mkondefu, miguu yake ni membamba. Lakini si hivyo tu, bali alikuwa na hali ngumu sana, ni masikini wa hali ya juu huyu Julaybib. Kulala na njaa kwake ni jambo la kawaida. Wanahistoria wanasema kwamba alipokuwa ana kiu, maji yake anakunywa maji ambayo anayotembea chini, kwa sababu kuyapata maji safi kwake ilikuwa ni mtihani. Maji ambayo yanatembea chini. Julaybib, almasjidu manziluhu, msikiti ndio ilikuwa ni nyumba yake ya kulala, ndio ilikuwa nyumba yake, hatoki katika ibada Julaybib. Wal ardu firashuhu, na ardhi ndiyo ilikuwa kitanda chake. Hana godoro, hana nini wala nini, yeye analala chini. Kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni hali ngumu sana. Yaduhu tahta ra'sihi hiya wisadatuhu, mikono yake anaweka chini na kichwa ndo anaweka juu ya ile mikono, ndio mto wake huyo Julaybib. La jaha lahu wala nasab wala ashiratan, daimu dhikri rabbih, hana cheo chochote, hana nasabu yoyote, wala hana familia, ndugu jamaa, yeye hana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mtu huyu mwenye kudumu na dhikri muda wote. Yusalli fi safi al-awwal fi al-masjid, siku zote yeye ni mwenye kutangulia safu ya kwanza msikitini. Wa fil ma'raka fi safi al-awwali, akenda vitani vile vile ni safu ya mbele. Allah subhanahu wa ta'ala amjalia hivyo. Walakin kana la yu'raf inda sahaba, lakini kibaya zaidi alikuwa atambuliki vizuri mbele ya masahaba wengine.
Bali Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo anayemjua huyu Julaybib. Man huwa Julaybib? Watarahu yaqifu safi alawwal liljihadi. Julaybib wakati wote utamwona anasimama safu ya kwanza katika jihadi. Mara dhata yaumin birasulillahi sallallahu alayhi wasallama, siku moja alimpitia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fanadahu qailan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita Julaybib hali ya kuwa mwenye kumwambia, ya Julaybib ala tatazawaju, ewe Julaybib, hivyo uowi, hupendi kuoa? Faradda Julaybib akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, waman yuzawijuni, waman yuzawijuni ya Rasulullah, ni nani ambaye atakayenipatia mke mimi? Wala malun wala jahun, nani atakayenipatia mke kwa yule ambaye hana daraja, hana cheo wala hana mali? Hivi ni nani atakayemtoa binti yake akanipa mimi? Kwa hali ambayo tumeelezea huyu Julaybib, nyumba yake ni msikiti, kitanda chake ni ardhi, mto wake ni mikono yake, hana nasabun wala ashiran wala jahi. Leo anaambiwa aoe, anamuuliza Mtume wa man yuzawijuni ya Rasulullah, nani atakayenipatia mke mimi, ewe mjumbe wa Allah? Siku ikapita, akampitia siku ya pili bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwita, fanadahu qailan ya Julaybib ala tatazawaj? Faraddahu ya Rasulullah waman yuzawijuni wala malun wala jah, ewe mjumbe wa Allah, nani atakayenipatia mke mimi ambaye sina mali wala sina cheo chochote, nani atakayenipatia mke? Siku iliyofuata ya tatu anaambiwa tena, anampitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume bado kauli yake ile ile, namwambia ya Julaybib ala tatazawaj? Basi Julaybib yeye hakuacha kuwa mwenye kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallama vile ambavyo alivyomjibu mara ya kwanza na mara ya pili. Hapa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama wa amarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yatawajjaha ila baiti rajulin min shurafai al-ansar wa yuqri'uhu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam assalam wa yukhbiruhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ya'muruhu bi an yuzawwijahu binatahu. Sasa hapa anapewa agizo Julaybib, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia Julaybib, anamwamrisha, anamwambia aende katika nyumba miongoni mwa watukufu maki Ansari, wale waheshimiwa wakubwa wakubwa, aende katika ile nyumba, na ni mtu maarufu sana katika ule mji wa Madina. Wa yuqri'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salamu, atakapoenda kwa yule mtu akamtolee salamu kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuma Julaybib mwenyewe aende kwa yule Ashraf al-Ansar, wa yukhbiruhu, na amweleze anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake, ya amuruhu, anamwamrisha yeye bi an yuzawijahu ibnatahu, amuozeshe binti yake. Fafaala Julaibibu, Julaibibu akafanya hivyo. Wa dhahaba ila baiti rajuli, akaenda mpaka katika ile nyumba yule mtu ambaye ashrafu al-ansari, mtukufu wa Ansari. Wa taraka alaihi albaba, akagonga mlango ya kubisha hodi. Wa akhbarahu bima jaa bihi, alipogonga mlango akaitikiwa, anauliza nani? Anamwambia mimi ni Julaibibi, kimekuleta kitu gani? Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenituma kuja kwako, ya kwamba anahitaji umwozeshe binti yako, Yule mtu aliposikia yale maneno alifurahi sana, alifurahi sana kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu anakuja kuposa binti yake. Baadaye akamwambia, sio yeye mtume anayetaka kuoa, ninayetaka kuoa ni mimi, isipokuwa amri inatoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Basi uso pale pale ulibadilika kutoka katika hali ya furaha katika hali ya huzuni, kakunja uso akimwangalia mtu wenyewe, mavazi yake rasta mabovu, mwili wake mkondefu, hana chakula, hana kitanda, hana nyumba, hana chochote. Alafu leo aje nyumbani kwake amwambie amuozeshe binti yake. Na haya ndio mengi yanayofanyika sasa hivi. Leo watu wenye hali ngumu wanashindwa kuwaoa mabinti wazuri, mabinti wa kifahari kwa sababu ya hili. Mtu anachunguza kwanza ana nini yule. Watu waangalii cheo, hawaangalii daraja, hawaangalii nini. Kinachoangaliwa ni ucha Mungu wa yule mtu, tabia. Na ndio maana Mtume akasema, idha atakum man tarudhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, angalieni tabia na dini. Yule bibi anaenda kwa huyu Ansar, Ashraf Ansar, anahitaji kuposa mke, tena kwa amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakataliwa. Anamwambia, niache kwanza nikamshauri mke wangu. Mke na yeye anakuja kushauriwa, ehe bana, imekuja posa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anahitaji kumposa binti yetu. Mke alifurahi sana aliposikia yale maneno, akiamini kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu anakuja kuoa. Baadaye akamwambia sio yeye anayeoa, bali anayeoa ni Julaybib. Ikabadilika hali. Julaybib huyu nimfahamu mimi, mwenye hali ambayo ni ngumu, hana cheo, hana pesa, hana chochote. Leo tumpatie binti yetu. Wakad mana'tu fulana wa fulana wa fulana, hapa alikuja fulani tena mheshimiwa, tumemkatalia kumpa binti yetu. Kaja fulani ana hali nzuri, tumekatalia kumpa binti yetu. Leo anakuja Julaybib, tumpe binti yetu kweli? La yumkinu, haliwezekani wallahi. Lakini alfatata lamma alimat bidhalika, kijana wa kike yuko ndani anasikia mizozano, mavutano ya baba na mama, na ameipokea taarifa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana ambaye mwenye uchamungu, mwenye takwa, anakuja na jibu lifuatalo, anawaambia wazazi wake, anasema alipotambua yule kijana juu ya hilo la kwamba amekuja mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani mjumbe wa Mwenyezi Mungu kumposa yeye, akasema mimi nimeridhia. Anasema maneno yafuatayo, atarudani talaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, munakataa posa ya mtume sallallahu alayhi wasallam? La, hapana, msifanye hivyo. Walladhi nafsi biyadihi, na mwapia kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, mimi niko tayari kuolewa na Julaybib. Kama nyinyi hamutaki wazazi wangu, mimi niko tayari kuolewa na huyu Julaybib. Chukua hii sura, binti kama huyu apatikane hivi sasa, wazazi wake watamwambia kama unataka kuolewa na huyo, wewe ondoka hapa na tusikuone tena, sababu huyo mtu sasa hatujamridhia. Lakini hapa anawaambia wazazi wake kwamba nyinyi mmekataa posa ya mtume, mimi niko tayari, nimeridhia kuolewa na huyu mke. Fawafaqati ala zawaji minhu wa tamma al-amr, akawafiki yule binti juu ya kuposwa na nani? Na Julaybib, na jambo likakamilika. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba dua kubwa sana, ni dua ambayo haijapata hapo kuombwa kwa sahaba kama huyu kuombea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliombea akasema, Allahumma sabba alaiha alkhaira sabban sabban, Wala taj'al aishahuma kaddan kaddan. Ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba mteremshie huyu binti kheri nyingi zenye kumiminika, na wala usiyafanye maisha yao kuwa yenye dhiki, wakawa wenye kupata tabu. Nasemekana alikuwa ni katika mfano wa pale Madina mwanamke aliyekuwa na thamani kubwa na utajiri, kwa dua ambayo aliomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, waqamat hadhihi al-usra ala asasi taqwa Allahi wa ridwani, familia ikawa iko kubwa. Akakaa muda mfupi sana wa maisha, anasikia tangazo linatolewa, tangazo linalotoka bikhuruji ila aljihadi, la kuelekea wapi? Jihadi. Yule bibi anasikia tangazo linatolewa, Mtume sallallahu alaihi wasallama anawahitaji masahaba kwenda vitani. Akiangalia yeye yuko katika ndoa bado haina hata muda mrefu sana, afenyeje? Aache mke aende kwenye vita au aache vita baki na mkewe? Ndugu zangu katika imani, fahamu na elewa ya kwamba mizani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala haipimwi kwa mali na pesa na cheo, bali mizani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inapimwa kwa ucha Mungu tu, kwa vile ambavyo unavyojitolea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo mizani inapimwa hivyo. Fakana Julaybib min awaili alladhina istajabu linidaa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fakharaja ila aljihadi. Akawa huyu Julaybib ni katika miongoni mwa mwanzo ambao kuitika, kukubali na kupokea wito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu Julaybib kama tulivyosema kwamba alikuwa ni katika miongoni mwa kusonga mbele, ni safu ya kwanza katika jihadi, lakini vile vile msikitini yeye alikuwa ni safu ya mwanzo. Julaybib akawa ni katika miongoni mwa mwanzo kujibu wito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda katika jihadi. Fakharaja ila aljihadi, Julaybib akaenda jihadi, akamwacha mkewe. Walipokwenda vitani, vita vikashamili, panga zinaongea juu ya shingo za makufari, juu ya shingo za waumini, vimeshashamili tayari vita. Wallahi, baada ya vita kupoa, ndipo sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anaanza kutafuta watu, yuqatilu fi sabilillahi wa qutila Julaybib. Yule bibi alikuwa anapambana katika vita vya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mwisho wa yote na yeye aliuawa katika vita ambavyo ni vigumu sana, kama ilivyokuja mapokezi kutoka kwa Imamu Muslim, mlango unaohusiana na fadilatu au fadhilu Julaibibi, an Abi Barzah radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana fi maghza lahu fa afaa Allahu alayhi faqala li ashabihi. Mtume alikuwa katika hivyo vita, Allah subhanahu wa ta'ala akampa nini ile ngawira, lakini baadaye sasa anawauliza wale masahaba, faqala li ashabihi, akasema kuambia masahaba wake, hal tafqiduna min ahadin, vita vimeshatulia jamani, ewe masahaba, ewe sahaba wangu, je, kuna mmoja wenu amemkosa mmoja ndugu yake? Hal tafqiduna min ahadi, je, mmoja yote amemkosa ndugu yake? Qalu naam, wakajibu ndio, fulanan wa fulanan wa fulanan. Wanamtajia Mtume kwamba mimi nimemkosa ndugu yangu fulani fulani fulani, na yule naye anasema mimi ndugu yangu fulani fulani kauawa katika vita. Mtume saw salam anauliza tena, hal tafqiduna min ahadin, je, mmekosa mmoja yote kwenu? Wanamjibu Mtume saw salam, la, ndiyo, fulana wa fulana wa fulana wa fulana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza tena wale masahaba, hal tafqiduna min ahadin, Je, nyinyi mmemkosa mmoja yoyote? Qalu, wanajibu la, hapana. Qala, wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, lakini ufqidu Julaibiban, lakini mimi hapa simuoni Julaybib, nimemkosa Julaybib. Fatulubuhu, mtafuteni popote alipo. Fatuliba fil qatla, wakamtafuta katika mapambano pale, katika wale ambao waliuliwa wale, wakawa wanamtafuta ni yuko wapi Julaybib. Fawajadu ila janbi sab'atin qad qatalahum thumma qataluhu, wakamkuta Julaybib katika upande ambao tayari pembe yake kuna watu saba aliyewaua yeye, na yeye wakawa wamemuua Julaybib. Wanamwambia Mtume, Julaybib huyu hapo unamtafuta naye kashauawa. Faata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akafika Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwendea Julaybib. Fawaqafa alaihi, Mtume akakaa kwa yule Julaybib. Faqala, akasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qatala sab'atan thumma qataluhu, amewaua watu saba Julaybib, kisha naye wakamuua. Anapoyasema maneno haya, kumbukeni ya kwamba Julaybib kachukuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekwa juu ya mapaja yake. Alipomuweka juu ya mapaja yake Mtume sallallahu alaihi wasallam analia, machozi yanamwagikia katika kifua cha Julaybib. Masahaba walitamani lile kuona kwamba namna gani Julaybib alipata utukufu mkubwa wa hali ile. Julaybib hakuwa na kitanda ambacho labda cha kuweza kumlaza kama wanavyofanya watu wengine, bali kitanda chake kilikuwa juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Julaybib halikuwa na jeneza labda ya kumbebea, bali jeneza lake ilikuwa ni mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda kuzikwa. Anawaambia masahaba, Julaybib ameua watu saba na yeye amemuua. Hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu, huyu Julaybib ni katika mimi na mimi niko na yeye. Manake alionyesha kwamba mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa huyu sahaba mtukufu Julaybib. Ndugu zangu katika imani, Julaybib fawada'ahu ala sa'idihi laysa lahu illa sa'ida an-nabi sallallahu alayhi wasallam, qala fahufira lahu wa wudi'a fi qabrihi. Masahaba wengine walikuwa wanachimba mashimo, wanachimba shimo kwa ajili ya kumzika. Ilipokamilika, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamweka Julaybib ndani ya kaburi lake, na wala hakuoshwa, bali kazikwa na nguo zake zile zile ambazo alizofia. Waqad kana Julaybib mimman dakhala fi qawlihi ta'ala, na huyu Julaybib alikuwa ni katika miongoni mwa wale ambao wameingia katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihi min khalfihim ala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ni surati Ali Imran aya nambari 170. Farihina, hali ya kuwa wenye kufurahi hawa ambao walikufa vitani, bima atahumullahu min fadlihi, kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyowapa kutokana na ubora wake Allah subhanahu, kutokana na fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihi, na wanayafurahia kwa yale ambayo wao walikuwa si wenye kukutana nayo, lakini sasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewajalia wamekutana nazo kheri, kwa hiyo wanafurahi kwa zile kheri walizozipata min khalfihi, nyuma yao. Ala khawfun alaihim, wala hawatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, na wala wao hawatakuwa wenye kuhuzunika. Ndugu zangu katika imani, kisa hiki tulichokileta kinaonyesha kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuhitaji utukufu wa mtu, wala hakuhitaji cheo cha mtu, wala hakuhitaji uwezo wa mtu kama ana nguvu aina gani. Kinachohitajika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ucha Mungu, na ndio maana tukasema dhul qadri wal jahi fi dunya idha lam yakun dha taqwa falaysa lahu qadru inda Allahi. Mwenye utukufu na daraja na cheo hapa duniani, kama hakukuwa kwake yeye na ucha Mungu, falaysa lahu qadru, basi hakuna thamani yoyote inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, innahu la ya'ti rajulu al-azimu as-saminu yawma al-qiyama la yazinu inda Allahi janahan ba'udatin, muttafaqun alayhi.
Kuonesha kwamba kule hakuna utukufu yoyote. Mtu anaweza kapelekwa kule jitu hilo nene mwingi, hapa alikuwa anaitwa mtukufu kama tunavyowaona, anasindikizwa na magari na nini, saluti na kulindwa, lakini kule hakuna chochote kama kipimwa wala hujaza hata ba'udat, yani vile bawa la mbwa halifikii bawa la mbwa halifikii mizani yake. Hakuna kitu kule, hakuna cheo kule. Anna alqadra waljaha fi kwamba cheo, uwezo na cheo, idha lam yakun dha taqwa, endapo kama hakukuwa na ucha Mungu, falaysa lahu qadru inda Allah, hakuna thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ni mcha Mungu kwenu. Ni Suratul Hujurat aya nambari 13. Wa fil hadithi, na katika hadithi kuunganisha kile kisa cha Julaybib, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala miili yenu, wala ila suwarikum, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, hakika Mwenyezi Mungu haangalii miili yenu, wala ila suwarikum, wala haangalii sura zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nyoyo zenu na matendo yenu. Rawahu Muslim, hadithi hii amepokea Imam Muslim. Wa fi lafdhi, na katika matamshi mengine au katika riwaya nyingine amekuja wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Qala Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Ibn Baz katika kusherehesha hii hadithi anasema ya kwamba fasuratu waljismu walmalu laysa mahallu nadhar, sura, kiwiliwili, mali, laysa mahallu nadhar, si sehemu ya kufanya maangalizi kumtambua mtu kama yuko vipi mbele ya Allah. Hiyo si sehemu ya kuangalia. Mahallu nadhar, sehemu ya kuangalia, wa mahallu al-i'tibari, na sehemu ya kuzingatia, alqalbu ni moyo, wal amalu na matendo. Famata saluha alqalbu, wakati wote utakapokuwa umetengezeka moyo, wa zaka alqalbu, na ukatakasika moyo, bil ikhlasi lillahi, kwa ikhlasi, kwa kumtakasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa mutabaati rasuli sallallahu alayhi wasallam, na kwa kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, zakatil a'malu, matendo yote yatatakasika. Wa mata fasada alqalbu, na wakati wote moyo utakapokuwa umeharibika, biriyai, kwa ria, wasumu, anakotaka kusikikwa, washiriki na ushirikina, fasadatil a'malu, matendo yatakuwa ni yenye kuharibika. Kamilishe biaunillahi fi hadha alhadith an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amemradhi, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakika yeye amesema. Nasemaje? Ihtajjatil jannatu wan naru faqalatin naru fiya al-jabbarun wal mutakabbirun wa qalatil jannatu fiya du'afa'un nasi wa masakinuhum faqada Allahu bainahuma innakil jannah rahmati arham biki man asha'u wa innaki an-nar adhabi u'adhibu biki man asha'u walikilaykuma alayya mil'uha. Rawahu Muslim. Vilikuwa vinahojiana, yani vinajibishana hivi viumbe viwili, moto na pepo, vinajibishana. Mimi bwana hivi, mimi bwana hivi, mimi hivi. Naona kila mmoja alikuwa anajiona yeye ni fahari, yeye ni zaidi. Faqalat an-naru, moto kasema, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, mimi hapa nimeumbiwa kukaa ndani ya moto, ndani yangu ni wale ambao majabari na wenye kufanya jeuri, wenye kufanya kiburi, wasiosikia maneno ya Mwenyezi Mungu, wasiotii amri zake, hawa majabaru walmutakabbirun, hawa ndio wameumbiwa kwangu mimi. Waqalat an-nar, waqalat al-janna, pepo nayo ikasema, fiya du'afa'u Nasi, mimi nimeumbiwa kwa wale watu dhaifu, wa masakinuhum, na wanyonge wao, mimi ndio nimeumbiwa hilo. Ikawa hali ndio hivyo, majibishano, kila mmoja anajigamba kwa mwenzie. Faqadha Allahu bainahuma, kesi hii aliyoitatua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Mwenyezi Mungu kuiambia pepo, innakil janna, wewe pepo, hakika wewe pepo, rahmati, ni rehma zangu, arham biki man ashau, nitamrehemu kwa sababu yako yule nimtakaye, ndiye atakayeingia peponi. Wa annaki naru, na wewe moto, adhabi, nimekumba kwa ajili ya mateso yangu mimi. Uadhibu biki man ashau, nitamwadhibu kwa sababu yako, na maana nitamwingiza motoni kwako yule ambaye mimi nafanya nini, ninayemtaka. Walikilaikuma, na wote nyinyi wawili, alaya, kwangu mimi, miluha, mtakuwa wenye kujaa, watajazwa moto utajaa watu na pepo nayo itajaa watu. Kwa hiyo wote nyinyi mtakuwa wenye kujaa. Ndugu zangu katika imani, ni mafundisho gani tunapata katika hii hadithi? Hadithi inatupa fundisho kwamba fadlul du'afai wal masakin al'amilina bi ta'ati llahi at-tarikina limaasihi, ubora kwa wale watu dhaifu, wal masakini, na masikini, al'amilina bi ta'ati llahi, wale ambao wenye kuzifanyia kazi, wenye kufanyia kazi taa za Allah subhanahu wa ta'ala, atarikina limaasihi, ambao wenye kuacha maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa watu dhaifu wanyonge, basi ndio watapata nini? Rehma, kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale watu ambao wamekuwa ni majabar walmutakabbiru, basi wao kwao ndio utakuwa ni mafikio yao ya moto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe taufiki, atujalie katika miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno yake na kuyafanyia kazi. Ndugu zangu katika imani, niseme kwamba ukamilifu ni anao Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi ni binadamu tunakosea na kupatia. Pale ambapo nilipopatia basi niyafanyie kazi, na yale ambayo nimekosea ni katika mimi mwenyewe, mimi katika ubinadamu. Namwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe na tujalie katika miongoni mwa wale ambao ni kuyafanyia kazi haya. Tunasema wabillahi tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.